Sisi kama vijana tunataka kunawa kwa Gachagua vizuri. Najua hatujawahi kula pesa yake, kwa hivyo alete pesa. Bwana DP, wacha kuogopa, leta pesa Nyanza, leta pesa kila mahali ya Kenya, ndio tunawe. Ulikuwa umejificha unatangaza ya kwamba uko shughuli na Mount Kenya, lakini this time round itabidi uamue utoke. Hii mambo ya kufanya maandamano Nyeri peke yake, wachana nayo. Nyeri wewe koti yako imeshinda Nyeri, kuja ufanye maandamano hata Kondele, fanya maandamano hata Homa Bay, fanya maandamano Kisii, Busia, fanya maandamano bwana, na utupange hata sisi juu tunakutafuta bwana.
DCP itapata vyama itapata nini, itaweza kusimamisha watu kule Nyanza?
DCP hapo, hiyo chama tunahitaji sana asimamishe watu kule Nyanza, kwa sababu tunataka Kenya ambapo iko na usawa. Na hapo pia Gachagua alikuanga DP ya Kenya, alilipwa pesa mingi katika hii nchi na hata ako na pesa mingi sana. Sisi kama vijana tunataka kunawa kwa Gachagua vizuri. Najua hatujawahi kula pesa yake, kwa hivyo alete pesa. Bwana DP, wacha kuogopa, leta pesa Nyanza, leta pesa kila mahali ya Kenya, ndio tunawe. Ulikuwa umejificha unatangaza ya kwamba uko shughuli na Mount Kenya, lakini this time round itabidi uamue utoke. Hii mambo ya kufanya maandamano Nyeri peke yake, wachana nayo. Nyeri wewe koti yako imeshinda Nyeri, kuja ufanye maandamano hata Kondele, fanya maandamano hata Homa Bay, fanya maandamano Kisii, Busia, fanya maandamano bwana, na utupange hata sisi juu tunakutafuta bwana. Asante sana. Kwa majina ni Meja Power. Nasema ya kwamba jana Rigathi Gachagua anasema ya kwamba anauliza kwa nini Raila aliwekwa kaburi baada ya siku 3. Kulingana na kimila, kitu naitwa kimila na maandiko ya mtu binafsi, hata yeye hakiandika yake, wananchi pamoja na familia ataamua ya kwamba asifanywe makosa.
Nikosoe kidogo, alisema kwamba anajiuliza mbona Ogolla akazikwa ndani ya siku 3, Raila akazikwa siku ndani ya 3. Alisema kwani hapo kwa Raila akisema kwani Rais Uhuru Rais Ruto alikuwa na will ya Raila?
Hapana, Rais Ruto hakuwa na will ya Raila, ingawa familia ya Raila walijitokeza wasi. Kijana yake mkubwa Junior Odinga alieleza serikali will, akatoa akasema ya kwamba kulingana na will ya baba yake ni 72. So itabidi rais mwenyewe atumie mbinu zote afuate vile baba aliandika. Kwa hivyo, kwa hiyo isiwekwe siasa, ile ni maandishi ambayo mtu ameamua na kaandika yake, akikufa ni hivyo. Kwa hivyo Rigathi aweke business ya siasa kando kwa matanga. Kwanza yeye hakuenda matanga, kama anataka baraka aone vile, hata kama anaenda matanga usiku bila watu wetu kujua, ajifiche aende tu matanga.
Mbona aende usiku? Mtamfanyia nini akienda mchana?
Oh, jamaa alikuwa anaogopa kuenda mchana kwa sababu mdomo yake anaongea para pa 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 mingi, ajielewi yeye mwenyewe kama kiongozi.
Na tukimalizia, je, DCP itapata vyama itapata nini, itaweza kusimamisha watu kule Nyanza?
DCP hapo, hiyo chama tunahitaji sana asimamishe watu kule Nyanza, kwa sababu tunataka Kenya ambapo iko na usawa. Na hapo pia Gachagua alikuanga DP ya Kenya, alilipwa pesa mingi katika hii nchi na hata ako na pesa mingi sana. Sisi kama vijana tunataka kunawa kwa Gachagua vizuri. Najua hatujawahi kula pesa yake, kwa hivyo alete pesa. Bwana DP, wacha kuogopa, leta pesa Nyanza, leta pesa kila mahali ya Kenya, ndio tunawe. Ulikuwa umejificha unatangaza ya kwamba uko shughuli na Mount Kenya, lakini this time round itabidi uamue utoke. Hii mambo ya kufanya maandamano Nyeri peke yake, wachana nayo. Nyeri wewe koti yako imeshinda Nyeri, Kuja ufanye maandamano hata Kondele, fanya maandamano hata Homa Bay, fanya maandamano Kisii, Busia, fanya maandamano bwana, na utupange hata sisi juu tunakutafuta bwana. Uko nayo mingi lakini hujui upee nani. Wacha kupea Njoroge peke yake pesa yako. Lete pesa yako kwa Meja Power kama mimi. Mi pia nisimame MCA mahali, at least nisikie utamu wa power. Yeah.
Asante sana Meja Power bana. Kwa mitandao ya kijamii watu kutafuta vipi?
Kwa mtandao wa jamii watu wananijua kama Meja Power, Okoth Achiro electrician, Kenya mzima and abroad.
So mtu akiwa na shughuli ya electrician atafuta wewe.
Atafuta mimi, anaweza ni call kwa namba ya 0726 056 487.
Asante sana Meja Power.
Asante.